Pauline Mukiri mwenye umri wa miaka 25 alikamatwa na maafisa wa polisi katika eneo la Utange, kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya kutoweka Jumamosi kutokana na madai ya kumkata mumewe nyeti zake walipokuwa wakizozana. Mwanamke huyu aidha amekanusha kuhusika katika tukio hilo, akisema kuwa mumewe Alois Matata ndiye aliyeanzisha vurugu kwa kumpiga.
I did nothing. It was a fight and I was trying to defend myself. He took the knife and we started struggling.
Pauline anadai kuwa mzozo huo ulitokana na mkopo uliochukuliwa na mume wa shilingi 200,000 kutoka kwenye benki.
He's the one who started slapping me and the rest. Mpaka nilikuwa namwambia please usimpige, you know what he has, because they know what I've been going through since he took that loan. Eh? He has never been seen in the house. He comes in the morning, dresses up and goes away. Since Wednesday, he came on Friday morning, dressed up and he went away until yesterday when I caught him with another woman in the bar.
Anaongeza kuwa wamekuwa wakizozana na mumewe mara kwa mara, huku akidai kuwa mumewe alikuwa akimchapa na hata kusababisha mimba zake kuharibika mara mbili.
Alinirusha nikaanguka, I miscarried. Hiyo ikazikwa hivyo. This other kid, I was almost to miscarry, nikaadmitiwa hosi. I had to be stitched on 18th last month, that is January. He left me in the hospital while drinking, nikamtafuta mpaka job tena.
Babake marehemu Stephen Mwangangi aliyepokea taarifa ya kuumia kwa mwanawe kupitia vyombo vya habari anathibitisha kuwa wawili hao wamekuwa wakizozana kwa muda.
Wakazozana, nikaja nisuluhishe, ukijana nikamkosa. Trip ya pili nikaja tena ni wakiwa pia wamekosana, ile alikuwa anadai huwa anachelewa nje. Nikawa ninakuja ndio nisuluhishe hiyo manao pia ikakosekana. Kijana akanipiga chenga. Lakini baadaye akanifuata simu zangu, kwa vile mimi nakaa Magongo, akanifuata Magongo tukakaa. Nikamwambia unayofanya si vizuri, maisha ya ndoa yanataka uvumilivu na lazima ujiweke kwa misingi. Akaambia baba, kutoka leo utasikia malalamiko yote kutoka kwangu.
Alois Matata aliyekuwa akifanya kazi kwa benki moja huko Mombasa alifariki Jumamosi alipokuwa akipokea matibabu hospitalini baada ya tukio hilo.
Kwa vile uhai wa mtu, uhai wa mtu, haki tu itendeke. Kama ni accident, kama ni nini mgonjwa, hiyo ni Mungu, tunasema hiyo ni natural. Lakini mtu amehusika kwa kutoa mwenzake hai, hapana, haki itendeke.
Kwa sasa Pauline aliye na mimba ya miezi 5 anatarajiwa kufikishwa kotini huko Shanzu mnamo Jumatatu. Diana Kendi, QTV.